Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Kwanza, baada ya kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na penda nipeleke salamu kwa niaba ya wilaya yetu na mkoa wetu. Tuko pamoja sana na wenzetu wa Ijitimai. Kwa hiyo kwanza tunashukuru, lakini shukurani nyingine kwa viongozi wetu wa taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano, vile vile Rais wa Zanzibar anayetimia miaka 5. Kwa nini tuzungumzie mada ya mazingira katika ijitimai zetu hizi? Mazingira ya baharini, lakini vile vile mazingira ya nchi kavu. Kwa nini? Kwa sababu Uislamu ni dini iliyokamilika, hilo tujue. Lakini Uislamu ni dini ya usafi, na Uislamu unajali afya, lakini vile vile Uislamu unajali watoto wachanga wanaozaliwa, watu wazima, kwa ufupi wanadamu wote unawajali. Lakini kwa awamu hii Mheshimiwa Rais wetu, hii ndio kauli yake mbiu ambayo ni masuala mazima ya usafi. Sasa juu ya hilo, Uislamu manake haukuacha kitu. Uislamu haukuacha kitu, na mheshimiwa wetu kwa kweli, Mungu ampe nguvu na baraka na neema, ameangalia huko, amesoma huko. Kutokana na muda nitaeleza ufupi tu, baadaye nitoe shajiisho lile la wenzetu wa Benki ya Damu tayari wameshafika. Hadithi ya kwanza kama alivyoisoma Amir Hamza pale baada ya darasa ya kwanza taalimu pale, aliposema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-Islam nadhif fatanadhafu fa innahu la yadkhulu janna illa nadhif. Tuone kwamba Uislamu manake ni usafi na hatoingia peponi mpaka awe msafi. Hiyo dalili tosha kwamba Uislamu dini ya usafi. Usafi manake ule wa kuondoa katika shirki, kuondoa katika chuki, bughudha, kuondoa katika madhara, ugomvi, lakini vile vile na usafi huu wa mazingira una maana hiyo hiyo. Hiyo hadithi moja. Hadithi ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yabulwanna ahadukum fil ma'i da'im alladhi la yajri thumma yaghsilu fiha thumma yaghtasilu fiha, asiende haja ndogo mmoja wenu katika maji ambayo yametuama kisha akaoga. Kwa nini Mtume akasema hivi? Kwa tafsiri ya haraka haraka, hiyo ndio utunzaji wa vyanzo vya nini? Vyanzo vya maji. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema asiende haja ndogo, kwa maana asikojoe mmoja wenu fil ma'i dai, katika maji yalo nini? Yalotuama, kisha maji ambayo hayendi, akisha anafanyaje? Akisha anaoga humo humo. Kwa sisi watu wa mazingira na afya, ina maana kwamba hapo moja kwa moja unapofanya haja, ndio Amiri pia alisisitiza wanaojisaidia huko kwenye vichaka wanahitaji wakamatwe, wapelekwe pale kwenye maaskari wetu, kwa sababu ukifanya haja ndogo, haja kubwa, athari yake itatokezea nini? Kichocho hicho hapo na kimekikaribisha, kipindupindu hicho hapo, maradhi ya ngozi hayo hapo, malaria hayo hapo, yani kila maradhi yatafanya nini? Yataenea hapo. Sasa ndio ukamilifu wa Uislamu kwamba Uislamu ni usafi. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba ni masuala mazima ya maji machafu, kwa sababu maji ambayo tayari ushatia baulo, ushatia mkojo, yatakuwa vipi hapo? Huwezi tena kuweza kuyatumia. Kwa hivyo sasa yanapokwenda yanasababisha nini? Mazalio ya wadudu mbalimbali na maradhi tumboni. Kwa hivyo hii kuonyesha vipi kwamba Uislamu ni dini iliyokamilika, inamjali mtoto mdogo, inamjali mtu mzima, inawajali watu. Hilo swala la masuala ya uchafuzi wa vyanzo vya maji, kwa maana mito, kwa maana mabomba, visima, bahari zozote. Kwa ufupi nitazizungumzia kutokana na muda, lakini tujue kwamba Uislamu umekamilika na hautaki kufanya masuala hayo machafu. Hadithi nyingine, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Abi Hurairah, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu ana Nabii sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-iman bid'un wa sab'una, bid'un wa sab'una au bid'un wa sittuna shu'ba fa afdaluha qawli la ilaha illa Allah. Imani ni kama matawi matako 70 ama mafungu 70, lakini anasema fa afdaluha, ile ile kuwa ya bora kabisa ya juu kabisa katika masuala ya imani, kauli la ilaha illa Allah Muhammadur Rasul. Wa adnaha, na ile ya chini basi imatatul adha ani tariq, ni kuondoa uchafu katika njia. Sasa ilikuwa darasa yangu itoshe hapo hapo. Mambo mawili tushayaona hapo kwamba kuna masuala mazima ya nini, ya uchafuzi wa vyanzo vya maji, lakini vile vile kuna masuala ya nini, ya kuondoa hizi takataka. Na darasa yetu hapo kwa ufupi nitasimama hapo kwamba tunatakiwa kwamba tusifanyaje, tusivichafue vile vyanzo vya maji. Ndio hapa maamiri kila wakati wanasimama kwamba jamani, msikojoe huko vipembeni, msiende haja kubwa huko kwenye miti, kwenye vipori. Kwa sababu gani? Ni kwamba tutasababisha Mungu atuepushe masuala mazima ya maradhi, Mungu atuepushe. Kwa hivyo maamiri hawa wanaposema, wanapoeleza, fanyaje tuweze kwa nini kuwasikia na kuwatii, kwa sababu hali ambayo Mungu asijalie kutokezea, ikitokezea hapa mkusanyiko huu nini athari kwetu sote, kuanzia si wilaya, mkoa, taifa litataharuki. Kwa hivyo nawaambia wenzangu kule kwamba jitahidi sana, maanake hawa watu ambao wanajisaidia bure bure basi wadhibitiwe, kwa sababu wanaweza kusababisha maradhi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuhusiana hadithi hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuondoa udhia katika njia ndio masuala mazima ya nini, masuala mazima ya hizo taka. Na hizi taka tunazigawa makundi mawili, kuna taka ngumu, lakini vile vile kuna maji taka. Kuanzia taka ngumu hizi, haya mabaki tunayokula vyakula vyetu au nguo ikichoka, basi yote inakuwa ni taka. Maganda ya ndizi, maganda ya mihogo, kila ambacho unakiona ambacho unaweza ukakishika au kukikamata, hiyo ni taka ngumu kwenye ujenzi, kwenye viwanda. Lakini vile vile kuna masuala mazima ya sasa. Juu ya hilo, hivi vitu vinahitajika vifanyaje? Vidhibitiwe ili visilete nini? Visilete athari. Na athari kubwa ni kwamba vinaweza vikasababisha nini? Maradhi ya mlipuko. Sasa juu ya hilo, katika uhifadhi huu wa mazingira kuna faida ambazo tunazipata. Tukitunza vizuri mazingira, basi kwanza tutapata chakula kizuri, vile vile tutapata hewa nzuri, vile vile afya zitaimarika, lakini vile vile vijana wetu watapata nini? Ajira kupitia hili masuala mazima ya nini? Ya taka. Na taka hizi zinahitaji zihifadhiwe, kwa Kiingereza wanasema sorting, zinahitaji zifanywe, zinahitajika ziweze kutenganishwa, na zikitenganishwa faida yake itakuwa rahisi hata kule kupeleka katika jaa kuu, basi kitakachopelekwa ni kitu kidogo, pengine pampers ambayo haina faida. Lakini hizi taka zinazalishwa mbolea, zinazalishwa mkaa, zinazalishwa viluba, vinazalishwa saruji. Hizi taka usizidharau kwamba ni nini, ukizitunza basi nazo zitafanya zitaleta faida. Lakini ikiwa kwamba tunarembea rembea, sasa hasara yake ni. Kwa hivyo tumeleta hapo makontena hayo, tumeleta dustbin, ni kwamba taka inahitajika ufanye uitie mule, kwa sababu ukishaitia mule katika lile dustbin ama kikapu ama kiroba, basi baada ya muda mfupi ikiwa umeitenganisha ile itazalisha mbolea. Na hali ambayo katika mjitema kama huu lazima tupeane nini? Tupeane darasa kwamba unachukua kinyesi cha ng'ombe, baada ya kuweka kinyesi cha ng'ombe kile, basi baadaye unachukua zile taka ukiziweka kwenye kinyesi cha ng'ombe kile, basi baada ya wiki moja inabadilika inakuwa ni mbolea. Sasa ni elimu ambayo muhimu sana kuweza kuitumia katika mazingira yetu, tuanze kuwa nini, Kuwafundisha watoto wetu tabia ya mabadiliko, behavior change. Tuwafundishe tabia ya mabadiliko. Kwa hivyo sasa kila mmoja wapo akianza kuwafundisha watoto wake kuanzia masuala ya nyumbani, household, kwenye mashule, kwamba taka zisirembewe, basi mji wetu wote utakuwa uko vizuri. Na mji wetu ni visiwa, kwa hiyo visiwa ni vya wageni, muhimu ni kufuata zile taratibu, na hizo zote ni taratibu. Kwa hivyo hilo swala la masuala mazima ya usafi wa taka ngumu uko hivyo. Kwa hivyo kwa bara na baharini ziko hivyo kwamba taka zinahitajika zifanyiwe nini? Zihifadhiwe katika maeneo maalum, sio kuzitupa, zianzie nyumbani. Kwa hiyo hilo ilikuwa la kwanza, na kikubwa ni mashirikiano. Kwa wilaya yetu tunashirikisha mpaka masheha na watoto wa sheha, tuwe kitu kimoja katika masuala mazima ya usafi wa mazingira. Ama nukta ya pili nitaka kuizungumzia katika masuala mazima hili la usafi wa mazingira, kwa maana kwamba mazingira ni ile eneo lote ambalo linatuzunguka, maanake miti, bahari, hali hizo za hewa, barabara, nyumba, hiyo ndio inakuwa mazingira. Wazungu wanasema environment, kwa lugha ya Kiarabu, lugha ya kitaalamu wanasema albia, mazingira ndio hiyo. Kwa hiyo mazingira yote tulivyozungukwa, vyoo, mahema, miti, yote ndio mazingira. Kwa hiyo yanahitajika kwamba yafanyaje, yahifadhiwe ili yatutunze na sisi tuyatunze. Kwa hivyo tutapata faida kubwa sana katika uhifadhi wa mazingira. Hilo la kwanza. La pili,